Jifunza udereva. Leo tutakuwa na gari hii aina ya Toyota Dyna tani 3. Leo tutaenda kuonesha jinsi mfumo wa gari hii ni manual, jinsi ya kuiendesha gari hii. Hivyo basi, karibu katika hii video ili uweze kujifunza pamoja na mimi. Karibu moja kwa moja tunaingia ndani katika hii gari. Okay. Hii gari kwa ndani ndivyo kama unavyoiona iko hivi. Ni manual gia 5, maana yake ni gia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, alafu na reverse ya 6. Leo nitakufunza gari aina hii. Okay. Nitakufunza gari aina hii jinsi inavyoendeshwa. Mara ya mwisho ni kufundisha gari aina ya Toyota Hilux 12R ambayo ilikuwa ni staff gear, ambayo gear yake tulikuwa tunaipata maeneo ya hapa karibia na hii steering. Lakini siku ya leo tuko na manual ambao nani gear lever yake iko kwa chini hapa, ambao tunaita hii floor gear, floor gear ambazo ziko chini hapa. Staff gear zinakuwa ziko mahali hapa. Umeona kwenye hii, kwa mfano hii hapa ndani ya wepa. Lakini hapa kwenye gari ile ambayo tulijifunza mara ya mwisho ilikuwa ni staff gear, gear yake ilikuwa ya hapa. Unaweka namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea. Kwa hiyo gear zake zilikuwa zinapatikana maeneo hapa karibu na hii steering. Lakini kwa kuwa ni floor gear, gear yake inapatikana hapa chini. Na mara ya mwisho ni kufundisha ni kwa kukuambia kwamba staff gear ni zile ambazo gear zake ziko karibu na steering hapa, ama zinaweza zikawa maeneo ya hapa karibu, lakini hizi za chini tukaziita ni floor gear. Sasa kama kawaida, hii nayo haina utofauti mkubwa wa kuendesha na yani kutofautiana na ile ambayo tulishajifunza ile ya au nani ya staff gear. Mfumo ni ule ule, kanyaga clutch na vitu vingine. Nilikueleza kwamba chini hapa kuna makanyagio ama kuna mapedo matatu chini huku, ambayo ya kwanza hapa kwa hii kanyagio lake lishatoka, imebaki kama hichi hapo. Umeona hichi? Hii kanyagio la kwanza ambayo ni accelerator, la pili ndio hili ambayo ni brake, la tatu ndio hili hapa ambayo ndio clutch. Kwa hiyo huku chini kuna makanyagio matatu, la kwanza hili, la pili hili, tatu hili ambayo ni clutch, accelerator, brake, clutch. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hujaendesha gari manual, utakuwa vitambue vitu vitano vya muhimu vinavyoliongoza gari, ambapo vitu hivi cha kwanza ni usukani ambao ni hii steering, usukani. Cha pili accelerator ambao ndiyo hii ya mafuta, yani ya kuongezea mafuta, ile ambayo unasikia ile mtu anakanyaga na energy, ndio hii kuvuta mafuta ni hapo, nakanyaga mafuta. Kinachofuata ni brake ambayo ndio hii hapa ya katikati. Brake wanakuambia mguu kati, lugha za register hizo. Cha tatu clutch ambayo ndio hii. Hii ni clutch. Okay. Inayoruhusu kubadilisha gia, kuongeza gia hii. Huwezi kuweka gia bila kukanyaga clutch. Yeah. Tushajifunza vinne. Cha tano ni gear lever ambayo ndio hii. Hii inayokuruhusu kuchagua mwendo, aidha namba 1 au namba 2 au namba 3 ama namba 4 au namba 5 au uende reverse, ni gear lever. Hii ndio inayokupa kuchagua mwendo wa kwenda nao wewe, vikishirikiana na accelerator ama kanyagio la mafuta ambayo ili la mwanzo, kwamba kwa mfano unataka kuweka namba 2 lazima uweke namba 2, alafu sasa mwendo huo lazima vishirikiane na accelerator. Okay, na mimi nimeshanielewa. Lakini cha nyongeza ni handbrake. Handbrake hii hapa. Hii handbrake ina kazi yake nayo. Ina kazi kwa mfano kama hivi mimi nimepaki. Nimepaki hapa kama kuna kimlima fulani hivi. Kiangalia kuna kama kimlima hivi. Bila kuweka hii handbrake gari inaweza ikatembea au inaweza ikamove muda wote. Kwa hiyo handbrake inatumika kulisimamisha gari Kulifanya gari lisitembee wakati limepaki, aidha kwenye mlima au kwenye mteremko. Hand brake ndio hii brake ya mkono. Mpaka hapo na mimi umeshanielewa. Ende moja kwa moja kwenye suala la kwanza kuliondoa gari yetu. Kwanza kabisa lazima uhakikishe gari yako iko free. Ninapomaanisha iko free, mara ya mwisho staff gear nilikwambia kwamba tunaangalia free ya gari. Kwa mfano hapa free yetu lazima tuhakikishe gear lever inacheza hivi. Maana yake iko katikati ya hichi kimstari hichi unachokiona hichi kimstari ambacho kimepita katikati. Kuna mkato wa kwanza, mkato wa pili, mkato wa tatu. Ya, kwa lazima tuhakikishe gear lever inacheza hapa katikati kwenye hichi kimstari. Na hapa inanionyesha iko free, ndio maana unaona gear lever inacheza. Umeona? Kwa baada ya hapo tukishagundua kwamba iko free, tunaenda moja kwa moja kuiwasha gari yetu. Funguo, tunaiwasha gari yetu ambayo ndio hapa. Okay? Tunawasha gari yetu. Hapo gari tayari iko on. Zoezi linalofuata ni kukanyaga clutch mpaka chini ambayo ndiyo hii hapa, ili tuweze kuweka gia. Kumbuka nikwambia kwamba hauwezi kuweka gia bila kukanyaga clutch. Okay. Kwa hiyo hapo nishakanyaga clutch yangu na nimeshikilia brake kwa usalama. Pia hand brake iko imevutwa kwa usalama zaidi. Kwa hiyo nitaweka namba moja. Namba moja yetu ambayo ni hapa kwenye mstari nikwambia kucheza cheza hivi. Kwa hiyo namba moja yetu kwa mfano mfumo wake kwamba namba moja hii ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa namba moja nitabania gear lever yangu huku kama inavyonionyesha, afu nitavuta chini. Hiyo ni namba moja ishaingia. Baada ya hapo nitatoa handbrake nikiwa nimekanyaga brake ya mguu. Hii ndio brake ya mguu. Clutch nimekanyaga mpaka chini. Natoa handbrake kama kawaida. Kwenye swala la jinsi ya kuondoka ni vile vile kama nilivyoeleza katika tutorial iliyopita kwamba mguu wa clutch na wa brake vinakuwa vinapishana, ndivyo gari yetu itakapoanza kumove. Kwa mfano kama hivi, twende taratibu uweze kuelewa vizuri. Kama hivi hapa, ngoja nitege hapa ambapo utaona miguu yangu miwili. Kwa mfano hapa sinaonyesha vizuri, mguu wa kushoto ambao ndio huu nitakuwa ninaachia taratibu, alafu huu nitatoa kwenye brake niweke kwenye accelerator ambao ni ya huku ya mwanzo huku. Kama hivi. Nitanyanyua clutch taratibu, nitanyanyua clutch taratibu. Umeona hapa nanyanyua mguu wa kushoto na kanyaga wa kulia. Gari yangu nitatoa moja kwa moja mguu wa kushoto kwenye clutch na kanyaga accelerator. Hapa gari yangu inatembea kama unavyoona. Umeona? Kwenye kusimama pia nitakanyaga clutch mpaka chini mguu wa huu, alafu nitakanyaga brake. Hapo gari yangu imesimama kama unavyoona. Gari yangu imesimama. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kutoka namba moja. Nitatoka mahali hapa namba moja, nitaingia namba mbili, nitaingia tatu, nitaingia nne na kuendelea. Alafu siku ya leo taishia hapa, taendelea somo lingine kama hivi. Kwa mfano hapa gari yangu iko namba moja. Jinsi ya kutoka kama vile nilivyokuambia kwamba mguu huu utahakikisha na unyanyua, alafu mguu huu mwingine unahamia kwenye huu mguu huu wa kulia unahamia kwenye mafuta ama accelerator kama hivi. Hapo tayari. Hapo tayari. Kama hivi. Na change kutoka namba moja kwenda mbili, lazima nikanyage clutch, alafu huku niweke mbili. Hapa nimeshaweka mbili. Naendelea, hii ni namba mbili.
Tatu hivyo hivyo, nakanyaga clutch naweka namba tatu, naondoka namna hiyo. Hiyo ni namba tatu. Namba nne takanyaga clutch nitaweka namba nne ambayo ni hiyo hiyo kama hiyo. Hii namba nne. Namba tano hivyo. Hiyo ni namba tano. Hapo tuko namba tano kama unavyoona gari inakimbia. Namba tano hii. Hii ni namba tano. Kwa hiyo unapoweka gia ni lazima ukanyage clutch, uweke gia alafu unaachia clutch. Umeona? Nikitaka kurudi namba nne hivyo hivyo. Lazima nikanyage clutch, niweke gia niachie. Hivyo naweka namba tatu hapo. Hapo ni namba mbili. Kama hivi.